Ngapi? Pia niko na habari njema ya watu ya biashara na hao vijana wetu, tumeweka pesa ya biashara 50 billion ya kukopesha watu wale wadogo, wale hawana title deed, wale hawana logbook, wanakopa na pesa waondoke kwa mambo ya Fuliza na mambo ya Shylock. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Harambee! Nĩtũraiguithania andũ a Manyatta, mwĩ tayari tũthondeke thirikari ya hasora ya mũndũ wa kawaida ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua? Watu ya William Samoei Ruto, watu ya William Samoei Ruto, watu ya Manyatta, muko kwa hasara ama kwa kitendawili? Hasara ama kitendawili? Mimi nataka nichukue nafasi hii nimwambie Bwana Kitendawili, wacha madharau. Juzi tumeona yeye kwa TV ukisema ati ukichukua ati utapiga marufuku nguo za mtumba. Wewe ushindwe. Wewe Kitendawili, tukitaka kukuambia wewe ulizaliwa ukiwa mtoto wa makamu wa rais. Wewe umezaliwa kama kwa mfalme, umezaliwa kwa utajiri. Huwezi elewa ni kwa nini watu ya Manyatta wanavaa nguo ya mtumba. Wewe Kitendawili, tungetaka kukuambia ukuwe na adabu, hapana ingilia maneno ya mtu binafsi. Mambo ya nguo ya mtu ni mambo ya mtu binafsi. Mtu anavaa ile nguo anatoshana na yeye. Tutavaa mtumba, lakini baada ya miaka 3 tukitengeneza serikali tutanunua nguo mpya, lakini wakati huu wachane na sisi. Na huyu Kitendawili amezoea kutisha sisi. Juzi bibi yake alisema ati bwana yake Kitendawili akichukua serikali atapiga marufuku ati makanisa ile ndogo. Tungetaka kukuambia Bwana Kitendawili, hakuna makanisa utafunga, hakuna mtumba utapiga marufuku, kwa sababu wewe hutawahi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nĩtũraiguithania? Nĩtũraiguithania andũ a Manyatta? Nĩtũraiguithania? Mimi nataka nichukue nafasi hii kuuliza nyinyi watu ya Manyatta, mtachagua William Ruto na mimi tutengeneze hii mabarabara, tupatie nyinyi maji, tulete pesa ya kahawa na majani chai na maziwa, tutafutie hii vijana ajira. Mtachagua William Samoei Ruto? Wangapi watachagua William Samoei Ruto? Wacha niumbie watu ya Manyatta, hata kama mnanipenda, mnapenda William Ruto, mkikosa kutuchagulia jeshi letu, jeshi yetu ya chama chetu cha UDA, tutakuwa tumekwama. Tunataka kuuliza nyinyi kwa heshima, mtupatie watu wetu wale wanaelewa bottom up, wale watatusaidia kupitisha sheria ya kusaidia nyinyi. Mtatupatia mheshimiwa wa UDA anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu kijana, huyu kijana mtatusaidia na huyu Mukunji. Wangapi wanasema Mukunji anatosha? Mukunji anatosha, atoshi? Anatosha, atoshi? Mukunji anatosha, atoshi? Wangapi watapigia Mukunji kura kwa chama cha UDA? Mngetaka wasalimie? Haya, Bwana Mukunji.
Haya, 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 Manyatta! Manyatta, hey! Manyatta! Nikisema form ni kujituma, mnasema na Mukunji. Muko tayari? Alafu mnafanya hivi. Muko tayari? Haya, form ni kujituma. Form ni kujituma. Form ni kujituma. Mheshimiwa, our next deputy president, karibu sana Manyatta. Mnamwambia karibu, mnamwambia karibu. Sisi tunajua umetoka Nyeri, na Nyeri tulikuwa tunajua na tunaheshimu Mwai Kibaki. Mwai Kibaki tulikuwa tunamheshimu, si alitufanyia kazi mzuri huku? Sasa after yeye kuaga, tumepata another son of the soil ya Nyeri. Tungetaka kukuomba kwa heshima ukuwe rafiki wetu, rafiki wa dhati, rafiki watu wa Embu, rafiki ya watu wa Manyatta. Na hawa watu wamenituma Mnataka nifikishe habari yenu? Nifikishe habari yenu? Kwanza kabisa, Your Excellency, hii barabara umetumia, hii barabara ya kutoka Motondore kwenda mpaka huko Kianjokoma, hii barabara, Your Excellency, imeua watu wengi sana kwa sababu ya potholes. Nataka kuambia hivi, hata before nijue choo ya bunge iko wapi, mimi nitakuwa nimepigapiga mlango yako mpaka hii barabara ipate recarpeting. Your Excellency, hapa Manyatta tuko na vijana wa boda na wamejipanga na sako zao. Tungetaka hiyo program yenye mnaleta ya bottom up, hawa vijana wa Manyatta waweze kuenjoy hiyo bottom up wakiwa ndani na katikati ya serikali. Hiyo iko sawa? Ya tatu, Your Excellency, hapa sisi ni wakulima, tuko na uchungu mwingi sana kwa sababu ya society na factory zile ziko huku. Tumekuwa na factory inaitwa Central Ngandori. Pesa ya mwaka ya 2017 hadi wa leo, Your Excellency, haijawahi patikana. Tunakuomba kwa unyenyekevu, maneno ya minimum return on investment, na hawa watu wameniomba nikuambie bei zile wanataka. Wameniambia kahawa wanataka isitoke less than 170 shillings per kg. Wakaniambia maziwa isitoke less than 70 shillings per liter. Ni ukweli ama ni uongo? Ni mimi nimesema ama ni nyinyi? Hebu tuone wale wamesema hiyo ukweli. Ya tatu, wameniambia maneno ya makadamia. Hapa kila mtu ako na makadamia nyumbani, Your Excellency. Hawa watu wanataka kilo moja ya makadamia ikuwe shilingi 200 na sio tafadhali. Sasa mimi kazi yangu, kwa sababu nimetumwa na hawa watu, mimi ni kugongagonga mlango yako mpaka hawa watu wa Manyatta waweze kuenjoy serikali ya William Samoei Ruto. Na tunataka kusema kitu moja. Mimi nimeona serikali ikitaka kutumia vijana vibaya. Mimi jana nilikutana na vijana pale Kirimari, ati wameenda kurejesta kitu inaitwa kazi mtaani. Na mimi najiuliza, serikali ambayo ina expire in 2 months inapea aje vijana wetu kazi na itawalipa lini? Mimi nimewaambia hivi, kama wanataka amani walipe vijana kwanza, alafu vijana waende kazi. Hiyo iko sawa? Hiyo iko sawa? 2017 walidanganya vijana wetu wakafanya kazi na hawakupata malipo yao. Your Excellency, nataka kuambia vijana musifanye kazi kama hamjalipwa, kwa sababu hiyo pesa inaenda kuibiwa iletwe huku na serikali wakuje kuwadanganya. Mko sawa? Mko sawa? Mtashikilia serikali ya UDA? Mtashikilia serikali ya UDA? Naye William Samoei Ruto mtamshikilia?
Haya,
Wacha nione wale watashikilia.
asante. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo,
Naye jamaa wa kujituma Mukunji mtamshikilia?
ngoja kidogo.
Jamaa wa kujituma, acha nione kura za Mukunji, Mukunji, Mukunji.
Haya, asante.
Asante sana, Mungu awabariki.
Haya,
Thank you very much.
watu ya Manyatta tumekubaliana jamani, huyu Mukunji, wewe ngoja kidogo, ngoja, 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 wait, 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 ngoja, ngoja kidogo. Tumesikizana na huyu Mukunji, anatosha atoshi? Haya, asante, wacha tukubaliane mambo ya kiti ya gavana. Sisi tunataka kuomba nyinyi mtupatie gavana wa bottom up. Tumekubaliana, na mimi nichukue nafasi hii. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, wacha nimwambie, ngoja kidogo. Mimi nataka niseme namna hii. Mnaona yule jamaa yule, huyo ni mtu ya Azimio, akwende, akwende. Wewe Bwana Lenny Kivuti, upatie watu hebu heshima, hapana peleka hao kwa Azimio. Nyinyi mnataka kwenda Azimio? Haya, angalieni, hebu ambia kwenda, mwambie akwende, akwende. Tunasema ya kwamba sisi hatuendi kwa Azimio. Mnaenda kwa Azimio?
Huyu Lene Kivuti na basi ni watu ya Azimio, msikubali mambo yake. Tumekubaliana? Wangapi wanasema ni Cecily Mbarire governor, governor Cecily Mbarire, Governor Mbarire?
Asanti sana. Andu a Manyatta Muyaro, watu wa Manyatta hamjambo? Ngethia iciarĩerare, Bwana asifiwe. Nĩ wega mũno andũ a Manyatta nĩ kumĩra kwa wĩingĩ, na nĩ tuona andũ arĩa maratũmĩtwo gũkũ kũthũkangia mũcemanio wao. Tũramera washindwe katika jina la Yesu, na tumere tutirathiĩ Azimio, wapende wasipe. Tumewaona na tunawaambia endeni Azimio peke yenu, tuyaregu ndeto cia ndũĩ cia Azimio. Andũ a Manyatta nĩrenda kũva nafasi deputy governor wetu ũrĩa wĩtagwo Kinyua wa Mugo amũkethie.
Asante sana. Your Excellency Deputy President na my incoming governor na viongozi wa siasa wa mtu wa Manyatta hoi! Watu wa Manyatta hoi! Wana boda hoi! Wamama hoi! Ndindina ndeto nyingi. Kindu kia mbere kona mucokeria ngatho ni gweterera mugeni wetu kana tiguo? Your Excellency, nataka kuhakikishia, ukiniona hapa, ukiona Mukunji hapa, sisi tusharock Manyatta. Hiyo ndio hakikisho, hata hakuna story mingi. Sisi tunangojea tarehe 9 mwezi ya 8 tuamuke asubuhi tuone Dr. Samoei Ruto ameingia akiwa rais wa 5, leo ukiwa deputy wake, naye sisi akiwa gavana wetu. Andu wetu nitwetikania ati mweri 9 wa kanana tugatonya Dr. Samoei Ruto tamune yuguthai. Nitwetikania ati Cecily Mbarire nike ukite gutuika gavana wetu tamune ivai. Kavinda ni kariku? Kavinda ni kariku? Kavinda ni kariku? Ngai wa mwanya amurathime. Thank you.
Asanti sana andũ a Manyatta, nĩrenda gũ support, tafadhali, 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 tafadhali. Andũ a Manyatta nĩrenda twĩtĩkanĩrie first 100 days cia UDA government tukahakikisha barabara ĩno nĩ yathondekwo ũguo Mũkũnji auria, na tũngĩenda kuga andũ arĩa othe marareta mbara gũkũ acio ti tũmathura, nĩ twetĩkanĩria. Andũ a Manyatta nĩ ega na marauga nĩ kura nĩ cia Mheshimiwa Karinda, ona nĩ wa mũndũ arauga nĩ Karinda. Rĩu mathiĩ merwe washindwe katika jina la Yesu, na tuĩ tũtigeka siasa cia mbara na tũtigaũka mĩcemanio yao, na nĩ macindwo na nĩ twamenya andũ nĩo ene mbara gũkũ Embu County, kana tũtiona ũguo. Rĩu wa mũndũ wĩna kura wa Deputy President William Ruto moniai na njara. Wa mũndũ wĩna kura ya Mheshimiwa Cecily Mutitu Mbarire moniai na njara. Andũ a Manyatta, Ngai wa muoyo mũrathime na mukae ngangare na mũtikainaine na mũtikenderio guoya nĩ andũ a njohi. God bless you. Thank you very much.
Haya, tuko na MCA wetu Juma wa Makadamia.
Andũ a Manyatta na mũkethie mũrĩ ega. Bwana Yesu asifiwe. Vijana tulieni kidogo. Andũ a Manyatta mũrĩ ega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Our next Deputy President Rigathi Gachagua na governor wetu to be Cecily Mbarire. Nienda kumwira ati umuthi kuthie na mbere guku gwetu Embu ni UDA. Ati nĩ ndũĩ? UDA. Si mnajua chama ni gani? Chama ni gani? Si mnajua mpango ni gani? Thank you. Our next president nienda kumwirira ava ati rungu rwa ũtongoria wakwa Na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, thirikari ya UDA nĩkuo tugĩte gwaka iganda cia ngandamia, iganda cia makondobia, nĩguo imwana cietu cione gwa kũthũkũmagĩra. Kithĩ tiguo? Nĩ twetĩkania tũthure thirikari ya UDA? Eh?
Seneta wetu anaitwa, haya, asante.
Thank you very much. Thank you.
Seneta anaitwa Kariuki, sema harambee na jina na kiti.
Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Kwa majina ni David Kariuki Njeru wa Maroho Safi. Andu amanyita mwiavinya namna gani? Na nĩ twakena mũno nũguo mwoka mũthenya ũmũthĩ, mwoka mwagwata ũgeni ageni etu, na turauga twĩna Mukunji Manyata, Manyata tumepige pia namna gani? Tupate kiti ya seneta kutoka Manya, tuwe pati ya serikali ya Embu County ama namna gani?
Haya, asante. Thank you, thank you.
Thank you na Mungu awabariki sana.
Tuko na women rep wa UDA anaitwa Double N.
Asante.
Aseme harambee na jina Double N. Haya. Haya, asante.
Thank you. Manyata eh! Manyata! Ruto eh! Ruto! Rigathi eh! Rigathi! Gavana eh! Gavana! Mwĩ andũ a Manyata. Ngethie ũguo. Your Excellency the Deputy President, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ mwena wa Manyata. Na tũrakwĩra ũma ta ũma, Embu County nĩ UD ithe teguo, na women rep wenyu nĩ double.
Haya, asante.
Asante sana. Kura cia double nĩ Thank you, thank you.
Haya. Tuko hapa na Mheshimiwa Karemba kutoka Runyenjes. Mheshimiwa Karemba, sema jambo.
Aya, Manyata oye! Manyata oye! Manyata mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mbĩtagwo Mũcangi Karemba kana mũkũri no mũgĩ ũrĩa ũrũgaga mbere ya andũ ĩ. Andũ a Manyata na andũ a Runyenje, nĩ mũgwĩtĩkĩra tũthure William Ruto? Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũmũthure mamwe na Rigathi Gachagua na mũmbunge ũyũ wanyu Mũkũnji rĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra ngamuonia kwa Mr. Speaker sir? Ũyũ nĩ mwanake ũrabota wĩra kana tiguo? Kũrĩa andũ a Runyenje marathurire mwanake na wĩra warutĩka kana tiguo? Nĩ mũkũthura Mũkũnji?
Haya, asante.
Asanteni sana.
Haya, seneta. Huyu Seneta Mundigi. Haya, sema jambo Mundigi.
Marĩtwa makwa mbĩtagwo Alexander Munyi Mundigi, kaba Mundigi tuonaga niĩ wakwa Deputy President nĩtũrakũgwata mbaru to kuma bangi Nyeri nĩ bandũ bakuhĩ mũno. Bau kengi ũbũrũ wa Embu County Mheshimiwa wetu Cecily Mbarire nĩtũramũgwata mbaru nĩgetha thibitarĩ cietu igĩe ndawa.
Haya. Asante. Thank you.
Asante, asante.
Haya, niko na mjumbe wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Manyata hoye! Harambee! Harambee! UDA wĩra nĩ wĩra. UDA andũ a Manyata nĩ mũtuĩte itua. President wa gatano wa Kenya rĩ, githĩ mũtimũĩ marĩtwa make matatũ? Etagwo atĩa? Embu Manyata, rais wa tano wa Kenya ni nani? Nitataja machache. Ya kwanza, kama serikali ya Kenya Kwanza, wazee wetu wenye wanapewa pesa ya serikali, tumesema watakuwa wanapewa pesa yao kabla mshahara ya mbunge kuingia. Na namba 2, tutakuwa tunawatumia kwa simu, wanatolea nyumbani na M-Pesa. Ya pili, hapa Manyata na Embu na Kenya mzima, day school tunalipa ama hatulipi? Si tunalipa school fees? Kenya Kwanza serikali tumesema hiyo 4000 na 5000 inalipishwa kama fee ya day school. Ni serikali italipa, masomo itakuwa ya bure and free.
Kabla Christmas ya hii mwaka ya 2022, Mkenya wote atakuwa na kadi ya NHIF, ndio akienda hospitali hakuna kulipa bill, na mwenye hawezi lipa hiyo pesa ya NHIF ni serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inalipa. Tunakubaliana na hawa pia polisi wetu hawa ni madugu zetu na kaka zetu. Maneno yao tutaangalia tukiangalia mshahara ya wafanyikazi wote wa serikali, so that we professionalize our civil service. Ya mwisho kabisa, Manyata ni mutuete itua. Rais wa gatano ni William Ruto. Mimi nataka niambie huyo mzee tunashindana na yeye aheshimu mahasura wa Kenya. Kama yeye ananunua suti mpya, awachane na watu wa Mutumba kabisa. Na nimewaambia kama wao ni wanaume, waguze mtu moja ya Mutumba, watajua sisi ni watoto wa Maumau. Hebu tuko pamoja na huyo mzee, kwa sababu tunamshida na kura mingi kuliko ile alishindwa na Uhuru Kenyatta. Akikataa uchaguzi na akikataa matokeo, na tunajua atafanya hiyo, ndio ana sponsor fake opinion polls. Tunamuweka kwa wheelbarrow, tumsafirisha mpaka Bodo Express. Watu ya Embu tumeamua, tumeamua. Fomu ni UDA. Governor ni Ses, Governor ni Ses, MCA ni huyu huyu Juma, huyu Juma Oye Murarwo ni Soe Juma wa Makadamia. Asante sana. Na sasa ya mwisho, mimi nataka munipatie kijana mwenzangu, ndio wakati siendi Kirerembe anaenda yeye, na tunaangalia maneno ya serikali tukiwa na yeye. Huyu kijana anaitwa Mokonji. Si Mokonji yako sawa? Mokonji yako sawa? Na Bwana ako sawa? Wacha nione kule ya William Ruto ya Embu, kule ya William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana.
Haya, tuko na Mheshimiwa Njagua, sema pigieni yeye makofi because masaa imeenda sana.
Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikihaso juu chini ili nivuke boda, nikihaso juu chini ili nivuke boda, nimtazame nani, nimwamini nani? Wananigeukia what?